Bana, mimi naitwa Sadima Swaga. Ambao mlifahamu naitwa Sadima Swaga, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Bana, mkasa wangu wa leo ambao mimi nimewahi kupitia kwenye maisha yangu toka nikiwa mdogo mpaka nimefika hapa ambao sitoweza kusahau. Nadhani nimekutana matukio mengi sana, lakini tukio ambalo nahisi mpaka nakufa sitoweza kulisahau kwenye utoto wangu. Yaani mpaka tarehe huwa nakumbuka, ilikuwa ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 12 2014. Hilo tukio ambalo lilinikuta mimi ni tukio ambalo sitolisahau nadhani mpaka siku naingia kaburini. Ile tukio liko hivyo, najua kuna wakati Mwenyezi Mungu huwa anatuonyesha ndoto, lakini zile ndoto huwa hatujui namna gani tunaweza kuzitafasiri. Mimi nakumbuka ilikuwa huo siku nilikuwa nimelala nikaota kuwa nimetoka kwenda dukani. Sasa kuna mdogo wangu mimi ambaye ananifuata, ambaye ananifuata mimi, nikaona anakimbizwa na watu, wale watu wakiwa na mapanga. Sasa mimi kama kaka yake nikepo najaribu kwenda kumsaidia mdogo wangu, lakini naona kama vile wale watu wananishinda nguvu. Sasa wakati naota ile ndoto nikashtuka, nikasema hii ndoto ina maana gani? Mbona kama inanitisha? Nikatoka huo siku nikatoka nje kwenda kama kukojoa. Wakati nimetoka nje sasa nilikuwa namulika mulika tochi fulani hivi nje. Ule usiku kuna patrol ambao wale walinzi huwa wanalinda usiku. Wale watu wakaniona na ile tochi yangu wakaanza kunifuata. Wakati wananikimbiza wale watu, mimi nikazima ile tochi afu nikaingia ndani nikafunga mlango. Nikaingia nikalala. Sasa wakati nimelala tena ile ndoto ikanirudia tena ambao nimeota mara ya kwanza kuwa mdogo wangu anakimbizwa na watu. Unaona? Sasa wakati nimeota ile ndoto nikaanza najiuliza hii ndoto ina maana gani? Ikabidi nikashtuka. Niliposhtuka nilikuwa nimelala ndani na bibi yangu. Sasa nikamuita bibi, nikamwambia bibi, mbona nimeota ndoto ya hivi na hivi? Hii ndoto sielewi, na mara nyingi mimi ni mtu ambaye nimekuwepo nikiota ndoto huwa zinatokea. Unaona? Sasa nilivyomueleza bibi akaniambia, ah, hiyo ndoto hivyo ukimbizwa na mapanga, mimi sielewi. Kumbe ile ndoto bana, nilikuwa sijui ile ndoto najiotea mimi mwenyewe bila kujua. Sasa kama kawaida tu asubuhi kulivyokucha, mimi nikaendelea na mishe zangu kama kawaida, nikaenda uwanjani, nilikuwa napenda kucheza mpira. Sasa nimecheza mpira, ilivyofika jioni nikawaza hapa nafanyaje? Alafu na leo siku ya tarehe 24, kesho ni siku ya tarehe 25. Sasa bana, baada ya ile ndoto mimi nikaendelea tu na stori zangu kama kawaida tu. Asubuhi yake ilikuwa ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 12 2014, ambapo nategemea kesho yake ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, ambapo inakuwaga ni siku ya Krismasi. Sasa mimi nikawepo sina hela mfukoni na Krismasi nilikuwa natamani sinikute kinyonge bana. Issue ambayo nilikuwa nafanya mimi hicho kipindi, unajua mimi ni mtu ambaye kwa hicho kipindi sikuwa nimeenda shule. Mimi tuseme nimekuja kusoma nikiwa mkubwa sana, unaona. Sasa mimi ikabidi ile siku niende ziwani kwa sababu tulikuwa tunaishi kisiwani. Niende ziwani kwa ajili ya kwenda kufanya uvuvi. Uvuvi wa samaki, unaona. Sasa ile siku ambapo nimeenda, unajua kuna situation zile zikawa zinatokea, Mwenyezi Mungu anakuonyesha hatari, lakini sisi binadamu huwa ni ngumu sana kuhisi zile hatari zilizopo mbele yetu. Sasa kilichofanyika ni nini? Mimi ilivyofika jioni muda saa 1 hivi nikasema acha niende ziwani, niende nikatege samaki ili nipate asubuhi niweze kuuza samaki ili Krismasi nikute nikiwa na chochote kitu mfukoni. Sasa kilichotokea ni nini? Wakati ya ile safari tunataka kwenda kutega zile samaki, ilikuwa ni safari moja ambayo ina misukosuko sana. Kwanza watu hiyo siku wale ambao tunaenda kutega nao wengi sana walikuwa wameelewa hiyo siku, hata walikuwa na zile nguvu za kwenda ziwani kutega. Sasa ikatokea wakati kuwa sasa watu wamepelea, tulikuwepo watoto wawili ambao tumefika lile eneo, alafu pia kukawepo na jamaa mmoja ambao yuko pale kwenye lile eneo la kwenda kuvua. Sasa tukawa watu watatu. Tulipofika watu watatu, mwisho wa siku tulikuwa tunawaza inatakiwa twende wanne, huwa haitaki kwenda watu watatu. Mtego ambao tulikuwa tunaenda kutega ni haya makokoro ambao mnayaona haya. Mimi pia nimefanya hiyo kazi, kwa hiyo nawaheshimu sana ndugu zangu wavuvi, japo leo nimekuwa ni msanii hivi, lakini nimetoka mbali. Sasa mwisho wa siku tukawa tunawaza tutaendaje watu watatu? Akatokea bosi sasa mwenye ule mtumbwi na lile kokoro mwenyewe akasema, sasa kwa sababu mmepelea, acheni tu twende tukawe tu niwasindikize tukatege yote afu tufanyeje turudi. Tukawa tumeenda bana. Wakati tunaanza kwenda ile safari tumeenda tu vizuri, tumefika, tumerusha nyavu, tumerusha nyavu, tumekaribia ile tunakaribia tu kumaliza. Sasa mimi nilikuwepo ni mtoto, sielewi mambo ya ziwani sana. Unaona? Ili tukio watu wengi wanalifahamu lililotokeaga. Nikilisimulia watu wengi watalikumbuka, na ilikuwa ni tukio kubwa sana lilitokea hapa Tanzania, japo watu wengi hawakuweza kuamini kama yule mtoto labda leo hii ndo Sadima Swaga wanaomfahamu. Sasa wakati tumeanza kurusha tu nyavu, kilichokuja kutokea sasa, mtumbwi wetu ilikuwa ni ile mitumbwi tu midogo midogo ile ya kasia ile. Unaona? Wakati tunapiga kasia, Ghafla ni usiku kama muda saa 3 hapo nadhani, kwa ishafika saa 3 saa 2:30 kama sikosei. Sasa tukaona mtumbwi una hii mitumbwi ya mikubwa ya injini ya mashine unatokea nyuma yetu, uko spidi sana, alafu ule mtumbwi ulikuwa unawasha taa, zile taa zinatumulika sisi pale ambapo tupo. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa ni mdogo sielewi mambo ya majini kule ni nini kinachoendeleaga, unaona, kwa sababu sisi wengine tushaambiwa ukiona chochote kwenye maji hutakiwi kusema. Ni kweli hizo sheria kwenye maji zipo. Kuna vitu wale wao tunaviona kule, wavuvi wanapitaga vitu vingi sana wanaviona, lakini huwa hawasemi, unaona. Sasa mimi nilivyoona kile kitu, mimi nikabidi tufanyeje, ninyamaze. Hata wale wenzangu wale wakubwa waliokuwemo wawili kwenye ule mtumbo wakasemaje, naomba mnyamaze, hawa ni unaona. Sasa mimi nikaanza kuwa niliogopa waliposema kwamba ni majambazi. Sasa kwenye ule mtumbwi wetu kulikuwepo kuna mapanga. Wale wenzetu wakasemaje, hebu shikeni mapanga. Wale wakubwa wawili wakachukua, wakawa wameshikilia mapanga, unaona, wakawa wamejihami sana wenyewe kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kupigana na wale majambazi wanaokuja kwenye ule mtumbwi wetu. Sasa mimi nikiwepo ni mdogo, kitu ambacho nakikumbuka, ule mtumbwi wa wale majambazi sasa, kwa sababu wao ulikuwa ule mtumbwi wa injini, alafu sisi ni mitumbwi midogo tu ya kasia. Walikuja wakaugonga ule mtumbwi wetu ukapasuka mbao kama mbili. Ulivyopasuka mtumbwi wetu ukataka kuzama kiasi kwamba ujanja wote kwa haupo tena. Wakarudi tena nyuma, wanakuja kuugonga ule mtumbwi wetu. Unanielewa? Sasa walivyogonga ile mara ya pili, tukio ambalo nililifanya mimi hata sijui nilifanyeje, yani sijui ni Mungu tu, sijui vipi. Yani ule mtumbwi wetu wakati umetaka kuzama, ni ule akili za utoto nasema, yani nilirukia kwenye ule mtumbwi wa wale majambazi. Mimi huyu nikarukia kwenye ule mtumbwi wa wale majambazi wakati wa kwetu nataka kuzama. Nilivyorukia mle mimi nikaanza kuwa nalia. Nakumbuka nilikuwa nasema kwamba kimoja, naomba mnisamee, mimi ni mtoto mdogo, mnaniua, nimewakosea nini? Wale watu wakaniambia kaa chini, lala hapo. Kweli nikawa nimelala kwenye ule mtumbwi wao. Wakati huo wale wenzangu wanaendelea kupigwa, mimi sikupigwa, nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, sikupigwa. Wakaenda kuwapiga wale wenzetu wale wakubwa, hata yule dogo ambao tulikuwa madogo, tulikuwa wawili, yule dogo pia hakuwa anapigwa, alikuwa anapigwa na wale wakubwa tu. Sasa wakati ule walivyoona ule mtumbwi wetu anataka kuzama, wakawaingiza kwenye ile mtumbwi wetu. Muda huo wameshawazidi nguvu, hamna kitu chochote ambacho wangeweza kufanyaje kupambana nao. Unaona, wale watu walikuwa na silaha kubwa, walikuwa na mapanga, washawapiga sana hao wakubwa waliokuwepo kwenye ule mtumbwi wetu. Wakamwambia chukueni hizo nyavu zenu, anza kuingiza. Wale wakaanza kuingiza zile nyavu sasa, zile nyavu zetu ambazo tulikuwa nazo sisi kwenye ule mtumbwi wao. Wale majambazi jinsi walivyofanya. Sasa kilichofanyika pale, mimi yani, unajua kuna wakati sasa nimeshaona kwamba hii imeshakuwa ni hatari kiasi kwamba nimeshakata tamaa ya kuishi, nimeshaona hii ndio mwisho wa maisha yangu, nimeshasali, nimeshakabidhi maisha yangu kwa Mwenyezi Mungu, nikishajua litakalotokea lolote liweze kutokea. Sasa kilichotendeka pale, mimi wale majambazi walisema, nyie watoto wawili njoni hapa. Walivyosema vile, mimi nilijua moja kwa moja majambazi labda wanahitaji kutufanyaje, kutuua, kwa sababu walisema nyie watoto wawili njoni hapa, labda nilijua wanataka kututupia hata kwenye maji. Unaona, walivyosema hivyo mimi nikanyanyuka tena, mimi ndo nilikuwa wa kwanza, nikasogea, nikasikia majambazi wanatuambia ingieni hapo. Kuja kuangalia wanatuambia tuingie wapi? Kwenye ule mtumbwi wetu sasa ambao ulikuwa unataka kufanyaje? Ulikuwa unataka kuzama. Unaona, walichotuambia kitu kimoja. Wale wakubwa walivyonyanyuka wakamwambia nyie bakini hapo, na wakaendelea kuwapiga. Wale majambazi walituambia kitu kimoja. Mkibahatika kufika nchi kavu, mtoe taarifa ya kuwa hawa wenzenu hawatowahi rudi tena. Unanielewa? Walitoa hiyo taarifa kuwa waambieni mkifika huko nchi kavu hawa wenzenu hawatowahi rudi tena. Nyie madogo nendeni. Sasa mimi tulivyoingia kwenye ule mtumbwi kulikuwa nilisema mara ya kwanza kulikuwa kuna panga. Sasa zile panga ziko pale chini ilinikata kwenye mguu. Tukio ambalo mimi nakumbuka kilichotokea pale sasa, wale majambazi wakasema nyie watoto wawili njoni hapa. Unaona? Walivyosema nyie watoto wawili njoni hapa, wakasema ingieni kwenye mtumbwi wenu. Alafu nendeni mkatoe taarifa kuwa mkibahatika kufika waambieni huko nchi kavu kuwa hawa wenzenu hawatowahi kuonekana tena na hawatowahi kufanyaje kurudi tena. Na nielewa. Sasa sisi tukawa tumeingia kwenye ule mtumbwi wetu. Tulivyoingia kwenye mtumbwi wetu, pale chini kuwepo na mapanga. Sasa mimi nilikanyaga panga ilikuwa imenikata mguuni. Ilivyonikata mguuni maumivu yakawa ni makubwa. Sasa nakuja kuangalia mtumbwi wetu unataka kuzama sasa kwenye maji. Kwa sababu ulikuwa umebakiza kama mbao kama mbili tatu, wavuvi nadhani wananielewa. Uzame ule mtumbwi. Sasa kukaepo, but kilichokuja kusaidia Mwenyezi Mungu kwenye ule mtumbwi wetu kuwepo na ndoo. Mimi nikachukua ile ndoo nijaribu kutoa yale maji kwenye mtumbwi, ile mtumbwi usifanyeje usizame. Sasa wakati ule mtumbwi unataka kuzama, nimetoa ndoo ya kwanza ya pili, nikajisikia nimechoka, nguvu sina kwa sababu na maumivu pia mguuni. Nikasema nitafanyaje?
Acha niache. Nikamwomba yule mwenzangu, chukua ndoo wewe utoe maji, wakati huo mimi nipige kasia tujaribu kufanyaje kurudi nchi kavu. Mimi nikaanza kupiga kasia bana. Hiyo siku ndio niliamini Mwenyezi Mungu yupo. Yaani ndio niliamini Mwenyezi Mungu yupo, na Mwenyezi Mungu kama hajakupangia kifo, hajakupangia tu. Yaani yale maji kwenye ule mtumbwi yalikauka, afu ziwa lile yani likawa limetulia kabisa, hapakuwa na mawimbi aina yoyote. Sasa tukaanza kupiga kasia na yule mwenzangu ambaye tulikuwepo naye. Sisi tulikuwa wote ni watoto hicho kipindi. Tukapiga kasia tukafika mpaka, yani kilichokuja kushangaa yani ile nilivyofika nchi kavu. Kwanza nililia kwa fulani, nikaona kwamba yani nimefika nchi kavu. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niliamini ule ndio kwa mwisho wa maisha yangu, kwa sababu kaniokoa kutoka kwenye, yani nilikuwa katikati ya ziwa lakini nikajikuta nimefika mpaka nchi kavu. Sasa nilipofika nchi kavu nikatoa taarifa, tukatoa taarifa kilichotokea kwenye maji kule, watu wakakusanyika, polisi wakafika, tukaeleza kila kitu. Sasa kesho yake asubuhi, sasa wakati wale mapolisi walianza kufuatilia wale wenzetu wawili ambao walitekwa kwenye maji wameenda wapi? Unaona? Wakati wanafuatilia sasa, kilichokuwa kikiendelea, tukaja kupata taarifa kuwa kuna mtu mmoja ameokotwa maeneo ya Bunda huko. Unanielewa? Sisi hiyo sehemu ambapo tulitekwa na wale majambazi ilikuwa ni sehemu panaitwa Nyamikoma. Unaona? Nyamikoma pale hii ni maeneo kama unaenda Magu kwa mbele pale kuna sehemu inaitwa Nyamikoma. Kama hujafika Lamadi kuna sehemu inaitwa Nyamikoma. Sasa tulivyosikia hiyo taarifa kwamba kuna mmoja akaokotwa maeneo kama unaenda Bunda huko, ikabidi watu wafuatilie sasa wajue yule mwenzetu aliokolewa imekuwaje. Yule jamaa kweli akawa ameenda wakampata mtu mmoja akiwa hai. Yule jamaa alivyokuja akaelezea mkasa mzima jinsi ilivyokuwa, ni kwamba yani wale majambazi sasa walivyowachukua wale wawili baada ya sisi watoto kutuachilia, Yesu sasa akawa anaelezea, akadai kuwa waliwapiga sana, waliwapiga, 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 mwisho wa siku wakaona hawa watu wameshachoka, wakawatupa kwenye maji. Unaona, walivyowatupa wale watu kwenye maji ndio wakaanza kuogelea, lakini wanadai kuwa hata wao walipoteza direction, hawajui walikuwa wanaogelea tu, hawajui wanaenda wapi, kwa sababu wale watu majambazi walivyowatupa tu wenyewe wakaondoka, wakajua watu wameshachoka sana, hawawezi kuogelea na wala kufika popote pale. Unaona? Sasa baada ya wale watu kuanza kuogelea, wameogelea, wanadai wanaogelea muda mrefu sana, muda mrefu sana wanaogelea wote wakiwa wawili, wanasaidizana, huyu akichoka mwenzao anamsaidia hivyo hivyo, wanakuwa wanabebana hivyo na wanasogea, lakini mwisho wa siku yule mwingine akawa amechoka zaidi. Alivyochoka zaidi, huyu mwenzake akawa anamwambia tujikaze, twende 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 hivyo, wameogelea, wanadai wameogelea, yani ni muda mrefu sana ukiwa unaogelea tu kwenye maji mle. Wote walikuwa ni wataalamu wa kuogelea. Sasa mwisho wa siku yule mmoja akawa amechoka. Unaona, aliyechoka ni yupi? Ni yule sasa bosi mwenye yule mtumbwi mwenyewe ndo alidai amechoka. Huyu mwenzake akawa anamlazimisha jikaze, twende. Unaona? Mwisho wa siku akaona sasa huyu ameshaanza kupiga kelele sasa kwamba anaondoka. Sasa huyu akaona sasa huyu mtu kwenye maji, unaambiwa kwenye maji mwenzio anaweza akakushika akakung'ang'ania mkaenda wote, ikabidi amwachie nafasi kidogo. Ila amemwachia tu nafasi kidogo kuja kuangalia tena nyuma, hakuweza kumuona tena. Unaona? Sasa yeye mwenyewe pia alikata tamaa, akaona amebaki yeye peke yake kwenye maji, mla atafanyaje? Ikabidi tunajikaze hivyo, akaogelea, akaogelea, dai aliogelea muda mrefu sana, yeye akachoka. Alivyochoka akakata tamaa, naye akataka ajiachie tu, naye bora tu aende. Sasa kilichotokea, akaona kakigeleni kamaji kadogo kanaelea mbele. Alivyokuona kale kakigeleni, akaenda akakashika, kakamsaidia kidogo kumpa nguvu kama kidogo. Baadaye akakaachia kale kakigeleni, akapata nguvu za kufanyaje, za kuogelea tena. Akaogelea hivyo, wakati anaogelea anapiga akachoka. Sasa alivyokuwa amechoka na yeye akataka akate tamaa, ajiachie tu, ni bora afanyeje, ni bora afe. Unaona? Sasa Mwenyezi Mungu naye kama bana hajapanga ufe, huwa hajapanga. Sasa jamaa akata anatapatapa kwenye maji ila anapiga mbizi, akashika kamba kwenye maji mle. Alivyoshika kamba akaanza kuivuta ile kamba. Ile kamba ilikuwa imetoka wapi? Ile kamba kulikuwa kuna wavuvi wako katikati ya maji pia. Sasa wamerusha nanga ule usiku, wamelala. Ikabidi aifuatie ile kamba inaenda wapi? Ile kamba ndio ikamfikisha mpaka kwenye mtumbwi wale wavuvi walipo, na ndio akafika akawaamsha wale watu walikuwa wamelala. Wale watu ndio wamemuokoa hivyo, na ndio akamefika nchi kavu. Jamani, hii ni tukio la kweli limetokea kwenye maisha yangu. Nimeamua kuwasimulia nyie. Ile tukio ni kubwa sana sana, hata kwenye vyombo vya habari kipindi ilikuwa mwaka 2014 lilirushwa kwenye vyombo vya habari, lakini huenda watu wameshasahau kwamba yule mtoto alikuwa nani. Yule mtoto mdogo aliyekuwa kwenye ile tukio alikuwa ni mimi Sadi Maswaga. Kwa hicho kipindi wengi walikuwa wanafahamu kwa jina la Fred Fortunatus. Ndo mimi hapa. Nawashukuru sana, nimeamua kuwapa mkasa wangu ambao ule kunikuta kwenye maisha yangu. Kweli huo pia ni mkasa ambao kwenye maisha yangu sitaweza kusahau. Yapo mengi sana, japo kuna mkasa mwingine pia nimeweza kumpoteza mama yangu mimi mzazi. Ni tukio kubwa ambao pia sitaweza kulisahau kwenye maisha yangu, lakini Acha leo niwasimulie kwa hilo. Asanteni sana, naitwa Sadima Swag.